Kwanza serikali ya mapinduzi Zanzibar SMZ Maalim Seif Sharif Hamad amesifu uwekezaji uliofanywa na mzawa katika uanzishaji na uendeshaji wa Azam TV ambayo imekuwa na wafanyakazi wengi wa Tanzania huku wakifanya kazi katika kiwango bora. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo alipofanya ziara yake katika studio za kisasa za Azam TV huku akitumia muda mwingi kusisitiza umuhimu wa Tanzania kuwekeza katika kiwango cha juu ili kuhakikisha wazawa wanatumika kama wawekezaji wakubwa. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa zaidi kuhusiana na ziara hiyo.
Ziara ya kujionea uwekezaji uliofanywa nchini katika kituo cha televisheni cha Azam, ambapo makamu wa rais anapata nafasi ya kujionea na kupewa maelezo ya namna ambavyo shughuli hizo zinafanyika, huku mwenyeji wake akiwa ni afisa mtendaji mkuu wa Uhai Production Tido Mhando.
Huu ni mradi mkubwa, ni mradi mkubwa, ni mradi ambayo fedha ambazo zimewekezwa ni nyingi sana, lakini kama walivyosema la kufurahisha ni kwamba ni Watanzania waliowekeza wenyewe, na hivi ndivyo wanavyopaswa kuwa, pamoja na kukaribisha wawekezaji kutoka nje, lakini vile vile tuwashajiishe Watanzania kuwekeza katika miradi mikubwa kama hii.
Maalim Seif hakuishia hapo, bali anakiri wafanyakazi aliokutana nao ni mahiri kutokana na ufafanuzi aliopata, huku wengi wao wakiwa ni Watanzania.
Faraja sana kuona kwamba wanaofanya kazi wote ni Watanzania, maana ingekuwa ni siku za nyuma ungetarajia kupata a lot of expatriates, lakini ni Watanzania wenyewe, Watanzania ambao wanaonyesha na uwezo mkubwa, wana uhakika wa kila jambo wanalofanya, wanajiamini, na ukieleza kitu unajua kwamba huyu mtu kabobea kwa field hii kabisa. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni fahari kubwa kwetu.
Hii ni picha ya kwanza ambayo imechaguliwa kwenda hewani. Kwa hiyo mchanganyaji picha anaweza akachagua picha yoyote kufanya muunganiko wa tukio zima ili upate content moja.
Kama hiyo haitoshi, makamu wa rais wa SMZ akatoa wito kwa vyombo vingine kuiga kwa kuwekeza zaidi ili kuongeza ushindani kwa tasnia hii ya habari nchini.
Matumaini yangu ni kwamba wengine wenye uwezo wa kuwekeza wataiga mfano wa Azam Television, kwa sababu pamoja na upya wenu, lakini naweza kusema kwamba mshawapita walioanza zamani kabla yenu. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kwa wengine, inakuwa ni changamoto kwa wengine, na wengine itabidi nao vile vile wajifunge mikanda sasa.
Azam TV inatoa huduma zake kamili katika nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na kurusha matangazo yake kwenye eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Gilbert Johannes, Azam TV, Dar es Salaam.